Lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu na nilikueleza katibu, nashukuru angalau kupata nafasi nikazungumza na wananchi. Mimi nina mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza niwaambie wananchi wa jimbo la Pandani pamoja na mkoa wa Kaskazini kwa jumla, daftari linaanza tarehe 1, tujitokeze kwenye daftari, kwa sababu kila tunachotaka kukipanga katika uchaguzi ama tunachotaka kukifanya hakitofanikiwa kama hatutokwenda kujitokeza kwa wingi tukajiandikisha kwenye daftari la kudumu. Lakini pia niwaambie wananchi wa mkoa wa Kaskazini pamoja na jimbo langu la Pandani, Dr. Mwinyi amefanya makubwa pamoja na Mama Samia. Mimi nikisema kwamba Dr. Mwinyi amefanya makubwa, sisi ndio ambao kwamba tunakwenda tunamshauri, tunaonana naye. Na kweli Dr. Mwinyi ni msikivu, kila tunachomwambia afanye amefanya. Jimbo la Pandani tu nikiwaambia kwa haraka haraka miradi ambayo kwamba tumepata. Tunataka kujengewa skuli ya ghorofa, na sisi tumebahatika tutajengewa. Kituo cha afya tayari tumo kwenye, karibuni tu tutaanza kupiga foundation. Shule hata hiyo skuli ya Kiungoni ya msingi, ni mashahidi wenyewe wana Kiungoni. Waliniita mara nyingi sana wakataka tuchange pesa tununue eneo. Nilipolipeleka kwa Dr. Mwinyi alisema hapana haja ya kuchangisha pesa, naleta skuli ya kisasa Kiungoni na skuli ipo inajengwa. Namaanisha nini? Nataka niwaambie wananchi wa jimbo la Pandani tusije kufanya kosa. Tuangalie ni nani ametuletea maendeleo tena kwa kipindi kifupi tu. Ndani ya jimbo la Pandani kuna kituo cha afya kitajengwa, lakini pia kuna ukarabati wa vituo vyetu vikubwa, kituo cha Mzambarau Takao kile pale roundabout, lakini na kituo cha Kiungoni vitakarabatiwa na kuwekewa vifaa vya kisasa. Wananchi wa jimbo la Pandani, wananchi wa mkoa wa Kaskazini, na kuombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Tuwe pamoja na viongozi wetu, kwa hakika wametuletea maendeleo muda mfupi, maendeleo makubwa. Wanaosema kwamba maendeleo si magorofa si kweli, wanaosema maendeleo si barabara, hao si wanasiasa, hao ni wanaharakati. Maendeleo bila miundombinu hatuwezi kuleta maendeleo.
Haya, asante, asante, asante Mheshimiwa mbunge.
Kama hakuna shule ya kisasa, leo mwalimu atafundishia wapi?
Baadaye
Lazima tukubaliane kwamba viongozi wetu wametufanyia maendeleo makubwa na tuendelee kuwaunga mkono. Nashukuru sana Mheshimiwa Katibu.
haya, asante, na wao wanakusalimia sana. Mbunge oye!